Mafanikio ya Yanga ni matunda ya wenyewe na viongozi wao. Makala hii imeandikwa na Cosmos William Choga na kusimuliwa nami Witness George Masato. Yoyote aliyekujua ukiwa mtoto mdogo hata kuheshimu ukiwa mkubwa. Ni methali ya Kiarabu. Kwa ufupi, mazoea huleta dharau, mazoea huzaa hata wivu. Wagiriki wa zamani walizungumzia mtu mwenye shamba la ngano lenye ukamilifu. Watu walistaajabia shamba lake. Mabua yote yalikuwa na urefu sawa. Walipomuuliza ni namna gani mabua yote ya ngano yalikuwa na urefu sawa, alijibu, kila mbegu inayotokeza kichwa chake kuzidi nyingine na kata kichwa. Hapo awali kulikuwa kuna historia moja tu kubwa katika klabu ya Young Africa Sports Club, nayo ni kuanzishwa kwa klabu hiyo mwaka 1935. Nyingine zote ambazo zilifuata zilikuwa ni ndogo ambazo pia zinatajwa kuwa na historia. Julai 9, 2022, wanachama wa Young Africa Sports Club waliongeza historia nyingine kwa kupata uongozi mpya, uongozi ambao uliingia kwa kishindo cha kura zote, ama kwa lugha nyepesi, bila kupingwa. Hii ni baada ya mgombea Engineer Hersi Said kuwa peke yake kwenye kiti cha urais wa klabu. Aliingia Yanga Afrika kukiwa tayari kuna mataji mengi sana ligi kuu kuliko timu nyingine yoyote Tanzania. Tangu kuingia kwa Engineer Hersi Said, klabu hiyo imepata mafanikio makubwa zaidi, mojawapo ikiwa ni kufika fainali ya kombe la shirikisho, kuingia makundi ya klabu bingwa na hatimaye kufika robo, kitu ambacho hakikufanyika kwa miaka mingi sana. Mafanikio haya hayajatokea kwa bahati mbaya, bali ni imani na utawala bora ndani ya klabu hiyo. Kalamu yangu leo ngoja ikupitishe katika maeneo machache ambayo ndiyo imekuwa chachu kubwa ya mafanikio na uongozi wa Hersi Said. Namba 1, kuvunja makundi. Kama kuna kitu kiliweza kuathiri akili za wanayanga ni jina la tajiri Yusuf Manji. Kwa muda mrefu, licha ya uwepo wa kiongozi Dr. Mshindo Msolla, bado kulikuwa na makundi mawili wanaoamini Yanga Sports Club bila Manji haitosimama na wanaamini inawezekana. Katika uongozi wake, Engineer Hersi Said amehakikisha makundi haya mawili yanaamini kitu kimoja tu, nacho ni Yanga Africa Sports Club. Kama mkulima wa ngano alivyoweza kukata vichwa vya mbegu zilizotaka kuwa juu ya nyingine, ndicho amekwenda kufanya Hersi Said. Namba 2, timu ya kidigitali. Nyakati zimeenda sana na mambo pamoja na mitazamo ya kuifanya klabu itulie na kwa kuwa na watu makini. Timu ya digitali ilipo recruit na kuibuka na Priva ilikuwa ni moja kati ya ushindi mkubwa katika kujenga Yanga katika ushindani huko mitandaoni. Idara hii imewatumia sana Alwatan Abdulaziz vizuri, kila wanayanga kupata taarifa zake kupenda kuifuatilia Yanga TV. Idara ya digitali imefanya nchi isimame imara katika kuitangaza Yanga. Namba 3, uzwaji wa jezi. Kama kuna jambo ambalo lilikuwa kilio kikubwa sana kwa baadhi ya mashabiki, basi ni klabu kutokuwa na mpangilio wa mauzo ya jezi za timu. Ilikuwa ni aibu kubwa kwa klabu kongwe kukosa mpangilio mzuri wa kuona ni jinsi gani inanufaika na mauzo hayo. Kuna wanayanga walishajiapia hawatanunua jezi za timu yao kwa sababu kama klabu haipati chochote zaidi ya kumnufaisha watu na mipango yao. Katika hili amekwenda kujenga mfumo bora, ikiwemo kuingia ubia na makampuni ya kutengeneza vifaa vya mchezo pamoja na kuwa na duka lao pale makao makuu ili kuweza kuambulia chochote. Natambua ugumu ambao ulikuwepo, lakini chini ya uongozi wake hili wameamua kwa pamoja na imewezekana. Namba 4, wanachama kamili. Katika uongozi wake ambao anakwenda kutimia miaka miwili sasa, amehakikisha klabu inakuwa na wanachama wapya ambao ni hai. Klabu imeanza kuwa na takwimu sahihi za idadi ya wanachama wake tofauti na awali ambapo walikuwa wakitajwa kwa kujumuisha mashabiki ambao hawana kadi. Namba 5, vyanzo vya mapato.
Chini ya uongozi wake, Injinia Hersi Said amekaribisha makampuni mengi kuingia kuidhamini klabu hii kongwe nchini katika maeneo tofauti tofauti. Miongoni ya wale ambao waliingia kwa ajili ya ukarabati wa jengo lao pale Jangwani, uwepo makampuni mengi umefanya klabu hiyo kukusanya pesa nyingi na kuweza kuendesha timu kiujumla. Hayo ambayo tunayaona kwa sasa hayaji bahati mbaya, bali ni utawala bora ambao ni lazima tuupongeze kabla mengine kutokea. Hatuombei iwe hivyo. Hatuwezi kupindisha mafanikio ya watu kwa kumpa mtu yeyote dhana ya matani. Lakini nitakuwa mchoyo ikiwa sitaweza kuendelea kukumbusha uongozi huu juu ya jambo hili muhimu. Historia zote zipo, lakini wanayanga na wadau wa soka wanasubiri historia moja kubwa sana, naye ni klabu kumiliki uwanja wake. Hayo ni machache ambayo nimeweza kama mdau wa michezo kwa leo kuelezea. Facebook napatikana Cosmos William Choga, Instagram @ChogaCosmos, WhatsApp ni 0765224465. Endelea kusubscribe Sport Star TV YouTube pamoja na kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali. Asanteni.